Mchezaji anayevaa jezi nambari 39 katika kikosi cha Young Africans International Player kutokea kule nchini Mali, namzungumzia Djigui Diarra. Kuna taarifa yake hapa tuko nayo mezani, tukasema tutaizungumza na wewe mwanafamilia wa Data Sports. Yako mengi ambayo umeyasikia huko, lakini sisi siku zote sio watu ambao huwa tunapenda kukurupuka. Lakini kuna taarifa zinazomhusu Hussein Masalanga kwa kile ambacho amekizungumza huko katika mitandao ya kijamii, umepata nafasi ya kuweza kukisikiliza kweli? Basi kaa hapo hapo uweze kusikia nini ambacho Masalanga ameweza kukijuza, na tuna taarifa yake na yeye kuhusu yeye pamoja na Young Africans. Kuna kitu ambacho kimefanyika hapo katikati. Mimi jina langu naitwa Florence Renatus, nitakuwa na mwenzangu anaitwa Hasani Sadam. Niko hapa pia kwa ajili ya kukupa taarifa njema ambayo inatoka katika kampuni safi inayozalisha mtandao safi wenye kasi ya hali ya juu linapofika suala la internet, na wazungumzia Yasi. Wanafahamu ya kuwa inawezekana wao ikawa ni ngumu kuweza kukufikia wewe, ndio maana bidhaa zao nzuri ambazo zinapatikana kwao wamezileta hapa Data Sports TV. Nazungumzia router safi zenye kasi ya 5G zinauzwa takriban shilingi 250,000 tu. Narudia tena, shilingi 250,000 tu, unlimited bando. Yaani unaweza ukaweka kwenye begi, ukaweka wapi, ukafungua kila device unayojua wewe na kuingia kila mtandao ambao unasikia unakula MB, lakini bado yenyewe ikiendelea kupiga kazi na ukaweza kupandisha vitu vyako au kudownload vitu vyako kwa kasi ya hali ya juu. Labda nikupe mfano, kipindi hicho unachokiona hapa tumekipandisha kwa kutumia GB 6 ambazo tumetumia dakika 2 kuweza kukiweka katika mtandao huu wa YouTube. Kwa hiyo bwana, nakukumbusha kuhusiana na Yasi. Tupigie sasa hivi Data Sports tuweze kukupatia router hizo safi kutoka kampuni safi ya Yasi. Florence Renatus, asante salamu kwa vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda vizuri.
Afya tu, uzima tu ni afya. Kwa ukiwa na afya hilo ni jambo jema na la kumshukuru Mungu.
Okay. Sawa, twende kwa Hussein Masalanga, tuanze naye yeye, afu baadaye tuje kwa golikipa nambari 1 kikosi cha Young Africans na timu ya taifa ya Mali. Lazima umpe sifa hizo mbili, namzungumzia Djigui Diarra nambari 39 katika jezi yake ya Young Africans, nambari 19 katika timu ya taifa ya Mali. Tuje tumalizane naye, tumsikize Masalanga kidogo.
Lakini aliniambia jambo moja kubwa sana ambao sikupenda kushare na mtu, lakini kwa sababu kuna watu ambao wananiangalia, kuna watu ambao wananifuata mie, lazima wajue. Aliniambia ukitaka upate nafasi lazima ujitolee mara mbili ya yule ambaye anapata nafasi kwa wakati huu.
Hussein Masalanga, mtazamaji amemsikiliza vizuri.
Miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza Hussein Masalanga, huu ni ujumbe ambao aliachiwa na kocha aliyeondoka ndani ya klabu ya Yanga Pedro Gonçalves.
Gonçalves.
Lakini huu ujumbe unaweza kusema ukaenda kwa vijana wote wanaosajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa eneo ulilopo wewe kuna mtu mwingine aliwahi kuwepo. Sasa au eneo ulilopo kuna mtu yupo mwingine akisubiri wewe tu uteleze achukue nafasi yako. Kuna kitu ambacho kiliwahi kufanyika, mtu aliwahi kupoteza nafasi mwingine akaichukua kwa sababu ya kumzidi sehemu fulani. Masalanga alipewa ushauri na Pedro ambaye aliondoka kuwa ndani ya kikosi cha Yanga anayeanza ni Diarra. Wewe unajitofautishaje na Diarra ili uweze kupata nafasi ya kwanza? Lazima ufanye kazi mara mbili ya Diarra au mara tatu ya Diarra kila anachokifanya. Kwa hiyo Diarra kama anafanya mbili, wewe sasa unabidi ufanye 4 au 5 mpaka 6 kuhakikisha unamzidi hatua moja ama nyingine. Kwa hiyo inakuwa applied kwa hao vijana ambao leo wanasajiliwa. Leo tumemwona Kevin Nashon amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba, Nathaniel Chilambo, nyota wengine wakina Bushiri, unamzungumzia mshambuliaji aliyesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, Hussein Juma Mihambo aliyesajiliwa. Hao wote ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga tayari kuna watu wako pale, kuna Depu yuko pale, lakini eneo la Kevin Nashon kuna Yusuf Kagoma, kuna Alassane Kante. Sasa wewe utafanya fanyaje ili kujitofautisha na watu wengine? Unabidi ufanye kazi mara mbili ya Yusuf Kagoma. Kagoma kama anaishia moja, Kevin Nashon inabidi aende mpaka 6 au 7 ili kuhakikisha anamridhisha mwalimu ili aweze kupata nafasi.
Kitu ambacho kinawasumbua wachezaji wetu baadhi hasa wakizawa wanapoenda kwenye hizi timu kubwa alafu wakawakuta wachezaji ambao tayari wana namba zao pale.
Ndio.
For instance, umezungumzia swala la mchezaji ambaye amesajiliwa upande wa kushoto wa Simba, nani, Bakari Msimu, si ndio?
Ya Bakari Msimu. Ndio.
Bahati nzuri anacheza kwenye winga zote, ana operate winga zote, lakini mara nyingi anakuwa anacheza upande wa kushoto.
Ndio.
Ni eneo ambalo anacheza ni Setiula.
Ndio.
Kuna Kalesu Makhalu anakuja kwenye ile ile eneo, sawa?
Ndio.
Hatuna taarifa za Anicet Oura, kwa hiyo tunaamini maybe anaendelea kuwepo.
Hiyo ipo ndani ya klabu ya Simba.
Kwa hiyo unatamani kumuona Bakari Msimu namna gani ambavyo anaweza akaingia kwenye ile eneo. Achana na ile eneo, njoo kwenye eneo la kati. Kasajiliwa Kevin Nashon.
Na Kevin Nashon.
Yupo Yusufu Kagoma pale. Yupo Daudi Semfuko, si ndio?
Yupo Alassane Kante. Ndio.
Kwenye hilo eneo. Amesajiliwa leo, ametangazwa kusajiliwa Hussein
Hussein Juma Mihambo, mshambuliaji cha Young Africans.
Mihambo. Sawa, kwenye kikosi cha Young Africans anacheza katika eneo la namba 9. Eneo ambalo anacheza Depu, na bado kuna taarifa za Justice John Paul Figueiredo kusajiliwa na kikosi cha Young Africans.
Ndio. Figueiredo ndio, John Paul ndio, ndio.
Kwa Figueiredo yuko tofauti sana, tutakuja tuelezane siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo pengine labda wachezaji wetu wa kizao hawajaijua, pengine wanaipitia kwenye hizi timu kubwa, ukisajiliwa kwa kuta kuna watu ambao wapo wana namba zao.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza na cha msingi ambacho tunapaswa kukifanya ni kuadapt yale mazingira. Sio, unanielewa?
Ndio.
Ukisha adapt mazingira yoyote, yaani unajua ukishatoka kwenye mazingira fulani ukaenda mazingira fulani, ukasema naitakiwa kuyaadapt haya mazingira, lazima kuna kitu kimoja utakifanya kinaitwa changes.
Ndio. Ndio.
Sawa? Yaani kuna mabadiliko ambayo utayafanya kwako wewe, hii hata kwenye ubinadamu wa kawaida, yaani kwenye maisha yetu sisi wenyewe.
Ya kila siku.
Yes, ulishakutoka kwenye mazingira ambayo ulikuwa unakula milo mitatu, ukienda sehemu nyingine inakulazimu ule mlo mmoja.
Mlo mmoja au miwili
Kwa hiyo ile kwenda kula mlo mmoja ndio mabadiliko yenyewe ambayo tunafanyaje, tunayazungumza.
tunayazungumzia, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio adaptation ambayo ndani yake inakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo unapoenda kuadapt yale mazingira ya Simba na Young Africans, timu kubwa yenye watu wengi, eneo ambalo unatakiwa kwenda kucheza liko challenged kwa sababu kuna watu wako pale.
Ndio. Wako pale.
Ukisha adapt yale mazingira, unatakiwa kufanya kitu kimoja cha msingi, changes ambazo tumezizungumza. Ndani ya changes ndio tunazungumzia kubadilika ulivyokuwa kule na hapa ulivyo.
Hapo ulipo.
Moja ya mabadiliko ambayo unatakiwa kuyabadilisha ni jitihada zako. Kama kwa Coastal ulikuwa unaweka jitihada 70%, kwa Simba weka 90. Si unaelewa vizuri? Ndicho ambacho amemwambia kocha Pedro Gonçalves kwenda kwa kocha kwenda kwa Hussein Masalanga.
Kwenda kwa Masalanga ndio.
Kwa hiyo fanya mara mbili ya kile ambacho alikuwa anakifanya, ambacho anakifanya huyu mtu.
Ya
Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba ukishaingia adapt hichi kitu, badilika.
nambari moja.
Usiwe kama ambavyo umetoka kule, kwa sababu hauna kitu kipi ambacho, yani hauna kitu kipi ambacho unaweza ukakionyesha kwa huyu ambaye tayari ameshafanyaje.
Kule
Kwa hiyo ili uonyeshe kitu kipi ni lazima ujifanyie mabadiliko wewe kama wewe.
ameshakifanya.
Moja mabadiliko hayo ni jitihada zako ambazo kule kama ni 60, basi hapa lazima uonyeshe jitihada zaidi ya 90%.
90.
Na hii jitihada ni muhimu kwa sababu kipaji chako hakitoshi. Don't think kwamba wamekusajili tu kwa kipaji. Ndio wamekusajili kwa kipaji. Kipaji kinakupa jina, kinakutambulisha, lakini discipline ndio ambayo itakufanya uendelee kuonekana mtu mwenye kipaji.
Uendelee kuona.
Kwa hiyo hata kwa hawa players wetu, moja ya jambo ambalo linawashinda ni kushindwa kuadapt mazingira. Ni kama bado wanaishi vile ambavyo walikuwa walikotoka.
Walikotoka.
Simba na Yanga hazitokupa nafasi 3 mpaka 4. Kati hizi mbili za mwanzo umeharibu.
Ya.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Yaani unatakiwa ujue nafasi ya kwanza nitakayoipata lazima nionyeshe jitihada zangu za asilimia nyingi kuzidi kule ambako nifanyeje nilikuwa, sababu kwa Coastal unaweza ukazingua hata mechi mbili na still mwalimu Fikiri Elias akaendelea kukuamini, akakupa nafasi ya kuendelea kufanyaje.
Ni ulikotoka. Kwa sababu kitazama wewe ndio bora kwenye kile kikosi, au akitazama hamna mwingine ambaye anakufikia hata ule ukaribu yako.
Wewe ndio yapo. Kwa hiyo kwa Hussein Masalanga amewaelezea vizuri sana kwamba bwana, yani lazima ufanye mara mbili, maana yake lazima uonyeshe jitihada za kutosha. Mwalimu atakupa dakika 2-3. Bahati nzuri kwa Young Africans wamepata nafasi ya kocha Manqoba, yani kwamba mnaenda mna kocha ambaye anajali vipaji vya wachezaji.
Vya wachezaji.
Moja interview yake aliwahi kusema yeye kuelekea mechi inayofuata mbele huwa ana wish kubadilisha hata wachezaji 4 mpaka 5 na bado akatoa the same product. Si unanielewa?
Result ndio.
Maana yake ni mwalimu ambaye anaamini kwenye rotation ya timu, na ili afanye rotation vizuri ndio maana unasikia ana sifa za kuzalisha vipaji vingi sana na kuendeleza vipaji ambavyo pengine watu walikuwa wameshafanyaje, washavikatia tamaa.
Ya kikosi. Vipaji ndio.
Kwa kifupi kidogo ili tuende kwa Djigui Diarra.
Nafikiri miongoni mwa kitu ambacho kinahitajika Young Africans ni hicho, au kilikuwa kinahitajika ndani ya Simba. Kuna muda ukizungumza Yanga msimu uliopita ulikuwa unalalamika swala la fatiki la baadhi ya nyota, lakini ukitazama ndani ya Yanga kulikuwa kuna nyota wengine wapo ambao hawatumiki au huwezi kuona kwenye kikosi cha mara kwa mara, kwa sababu kuna yale majina yamezoeleka. Huenda mwalimu akija akaondoa hiyo system ya kwamba kikosi cha kwanza kina fulani na fulani, kila mechi tunajua lazima fulani na fulani. Ndio kuna wale regular starter, lakini sasa kikosi hakitakiwi kukadilika kila mechi. Hicho ndicho ambacho mwalimu anaweza kaja kukiongeza ndani ya Young Africans, huenda kitawasaidia baadhi ya nyota wengine, lakini wakitumia ule ujumbe wa kuwa ndani ambako nipo inabidi nijitume mara mbili au mara tatu ya yule ambaye yupo kwenye ile nafasi, ikiwezekana nichukue nafasi yake mazima, kwa sababu leo hii kuna ambao umechukua nafasi ya mtu alikuwepo lakini bado yupo benchi, yule mwingine ndiye kachukua namba yake.
Djigui Diarra taarifa yake ni kuwa baada ya minongono ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu kuhusiana na golikipa wa Young Africans Djigui Diarra, hatimaye tumekuwa confirmed kwamba golikipa huyu hataondoka katika kikosi cha Young Africans. Ni taarifa ambayo watazamaji wa Data Sports wanapaswa kuweza kuipokea kwamba Djigui Diarra hataondoka Kwenye kikosi cha Young Africans, na nadhani hii ndio last season ya Djigui Diarra kwenye contract yake, sababu contract yake ilikuwa inaisha 2027, ilikuwa renewed 2024 kwenye tamasha la Mwananchi Day ndio Young Africans walitangaza hivyo.
Na saba, 2027.
Ni eneo ambalo Young Africans this season wanapaswa pia kujua namna gani ambavyo wanaweza wakaishi bila Djigui Diarra for the next season 27 28, kwa sababu haijajulikana itakuwaje. Huyu ni international goalkeeper. Unajua angekuwa ni mzao ungesema bado tunaweza kuendelea kumshawishi, ila kwa sababu ni goalkeeper wa kimataifa, we don't know nini ambacho kitaweza kutokea.
Kipi kinaendelea kichwani mwake, ni wa dili gani?
Inawezekana akaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo lazima pia wajue namna ambavyo wanaweza wakaishi, lakini pia wana nafasi ya kuweza kuzungumza naye kuhusiana na mkataba mpya.
Wanaweza kaishi bila yeye. Na contact mpya.
Yote yanawezekana kwa pamoja.
Yote yanawezekana.
Kitu pekee ambacho unaweza ukazungumza na ukawaambia Yanga, kwa sasa hivi ukitazama vizuri bado hawajajiandaa bila Djigui Diarra. Ukiwatazama Young Africans, yes.
Hawajajiandaa kuishi bila Diarra. Yes.
Kwa hiyo moja ya opportunity kubwa alionayo ni kuendelea kumshawishi ili aendelee kusalia kwenye kikosi cha Young Africans.
Ila endelee kusalia.
I'll be not surprised kumuona Djigui Diarra hata akiongoza contract ya miaka miwili au mitatu whatever na kikosi cha Young Africans, kwa sababu huwa naamini eneo ambalo mchezaji huwa azeeki kwa haraka basi ni eneo la goalkeeping.
La golini na nimeona
Ndio maana wakina Buffon wamedaka kwa muda mrefu, wakina Iker Casillas, wakina Valdez wamedaka kwa muda mrefu, wakina De Gea mpaka leo tunawatazama still bado wapo kwenye game.
wapo golini.
Leo tunamzungumzia mtu kama Emmanuel Neuer, nenda katazame umri alionao, bado ameongezewa contract ya mwaka mmoja na kikosi cha Bayern Munich, na sio eneo, kwa hiyo sio eneo ambalo mchezaji anaweza akazeeka haraka. Hapana, ni eneo ambalo mara nyingi sana kadri ambavyo muda unazidi kusogea ndivyo ambavyo ubora wa goalkeeper huo ni kama unafanyaje, unaongezeka.
Umri ubora unaongezeka.
Kwa hiyo sio eneo pia ambalo linahitaji mabadiliko makubwa sana kutokana na usensitivity wake, kwa maana ya eneo tunasema ni eneo ambalo alihitaji betting ya aina yote, unahitaji mtu ambaye tayari kasha prove.
Eneo ni eneo nyeti zaidi
Unaweza ukakosea eneo kwenye center back, ukakosea kwenye eneo la upande wa kulia, upande wa kushoto, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, lakini still ukikosea kwenye eneo la goalkeeping unaweza ukawa kwenye hali ambayo sio nzuri. Young Africans walikosea kwenye eneo la kiungo ukabaji, lakini watazame Yanga Sports Club kwenye eneo la goalkeeping wana goalkeeper mzuri.
Mzuri ndio.
What if Diarra ndo angekuwa ameondoka afu Yanga wamefanya usajili wa goalkeeper mpya ambaye yule goalkeeper akashindwa kucheza vizuri kama ambavyo viungo baadhi wa Young Africans wa ukabaji walisajiliwa wakashindwa kucheza vizuri.
Ukifanya
Tungekuwa tunaizungumza Yanga ambao pengine this season wangekuwa labda ambacho wamekiambulia kombe la Ngao ya Jamii pamoja na kombe la Mapinduzi, ila ligi kuu wangekuwa wamefanyaje?
La Mapinduzi wameipoteza ndio
Wamekosa. Nazungumza hivi kwa kurejea nini ambacho Diarra amekifanya kwenye kikosi cha Young Africans this season.
ndani ya msimu huu. Ndio
Baadhi ya games ambazo zilitakiwa kuisha kwa Yanga kufungwa, maybe mechi dhidi ya Mbeya City inaweza ikawa ni reference nzuri, mechi inaisha kwa Young Africans kupata sare.
mechi ya Azam nayo.
Kwa hiyo ameiokoa Yanga kwenye baadhi ya matukio ikiwemo kulinda alama tatu au kulinda alama moja ambayo Young Africans waliweza kuzipata kwenye baadhi ya games. Yes.
Ukiniuliza miongoni mwa wasajili bora ambayo imefanyika ndani ya miaka 5, ambayo miaka 5 hii ambayo tunaizungumza tukiwa tunaelekea mwaka wa 6, naweza kuambia ni Diarra kwa timu zote mbili, iwe Simba au Yanga, kwa sababu wote nimebahatika kuzitazama ndani ya miaka hii 5. Nakwambia Diarra kwa sababu kutokana na kile alichokifanya. Leo mafanikio yote Young Africans ukiyataja huwezi ukaacha kutotaja ubora wa Diarra. Leo Yanga ameweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 23 22, ni ubora wa Diarra. Leo bado kuna vitu vingine ukizungumza, leo umezungumza swala la takriban alama 15 msimu huu, unaweza kusema ni Diarra amezibeba yeye mkononi akiwa hapa Young Africans. Kwa kuna eneo ukikaa unasema miongoni mwa sajili bora huruhusiwi kuiacha hivi hivi. Leo hii unamwacha Diarra unaenda kumweka Abu Twalib Mshery ambaye akikaa golini kuna watu wana mashaka naye, unaenda kumweka Komena ambaye bado ukimweka golini kumekuwa na watu wana mashaka. Leo miongoni unaweza kusema Young Africans umefanya mabadiliko ya magolikipa hapa, alikuwepo Youth Trostandi, alikuwepo magolikipa wengi, Beno Kakolanya, wamedaka Metacha Mnata, wamedaka magolikipa wengi hapa katikati, lakini Diarra amekuja ameonyesha utofauti na magolikipa wengine waliokuwepo ndani ya Yanga.
Sasa unaona hiyo continuity ambayo ameonyesha Djigui Diarra ndio ambayo inamshawishi kocha yote hata akija Young Africans sasa hivi atakwambia niachie huyo golikipa.
Ndio. Ndio.
Niliwahi kujibu swali la mtu ambaye aliwahi kuuliza kwa nini Joan Garcia alikuwa adaki timu ya taifa ya Spain na ndio golikipa bora wa nchi na ligi kuu ya nchini Hispania. Kwa nini David Raya golikipa bora wa ligi kuu ya nchini Uingereza mara tatu mfululizo hadaki kwenye timu ya taifa yani ya Spain, anadaka Unai Simon ambaye ukimtafuta kwenye Atletico Bilbao msimu uliopita ameruhusu zaidi ya magoli 50 na kitu.
Unai Simon ndio.
Sio, unanielewa? Yani ukiangalia kwenye klabu Hana performance nzuri sana.
Ndio.
Lakini utamwambia nini Luis de la Fuente kuhusu Unai Simon kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Hispania?
Hispania.
Akaweza kukuelewa, yani amwache Unai Simon nenda akawachukua magolikipa wenu ambao nyinyi mnaona ni bora. Kwa hiyo continuity yake kwenye timu ya taifa, wamechukua Euro hapo katikati, wamecheza vizuri kwenye World Cup ile iliyopita 2022 licha kuja kutolewa na timu ya taifa ya Morocco.
Mnaona.
Wamekuja kucheza tena National League hapo katikati, bado anacheza katika ubora ule ule.
UEFA Nation.
Then yes, UEFA Nation amekuja kucheza tena hii World Cup 26, still bado hayupo katika ubora ule ule.
Hii World Cup ya ndio.
Kwa hiyo ubora ambao Unai Simon ameuonyesha kwenye timu ya taifa toka aaminiwe na Luis de la Fuente ndio huo huo ambao unaendelea kumwaminisha Luis de la Fuente ni bora mtumie Unai Simon amwache pamoja na
World. David Raya au Garcia ambayo
Garcia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo hata kwa Djigui Diarra, golikipa ambaye kashaonyesha ubora kwa takriban misimu mitatu mfululizo, si unaelewa vizuri?
Ndio.
Ndio maana hata akija kocha yoyote misimu minne sasa, misimu mitano, si ndio?
Misimu mitano tu, misimu mitano.
Ndio maana aje mwalimu yoyote yule atakwambia namuomba Djigui Diarra.
Diarra.
Kwa hiyo hata kwa washabiki wa Simba baadhi kuwa wanalalamika kuhusiana na kuachwa kwa Musa Kamara Pimpin, akaondoka, ameachwa afu akabakizwa Jibri Kasare.
Kasari, Musa Kamara, Musa nini Kaziri.
Nikamwambia hivi, ni ngumu kwa kocha Steven Barker, golikipa ambaye kashamshuhudia yeye mwenyewe kwa macho yake, kalizika na ubora wake, alafu akamchukua golikipa ambaye hajawahi kumshuhudia.
Ndio. Nyinyi.
Yaani ni kama anaenda kumtesti upya, japokuwa nyewe mmeshazungumza na ubora, maybe ameshamtazama, aende akamtesti upya kwenye lango. Huyo ndio last defender wa timu, afu mnataka goli nani kocha afanye betting kwenye
Aanze kufanya majaribio ya golikipa kwani ndio kumtazama.
Sawa bwana, tumemaliza eh?
Tumemaliza.
Sawa, shukrani sana kwa Alpha pamoja na Bakari ndio ambao walikuwa wanasimamia vizuri mchongo mzima wa kamera, sababu wote walikuwa wanaishikilia vizuri kamera. Alafu mimi ni Florence, huyu ni Hasani, tukutane tena wakati mwingine.